Welcome to my YouTube channel JBTV Spanner Boy. Kama huja subscribe, huja like, unaweza subscribe pia, unaweza share, unaweza like.
Just
Leo tunapiga akapela kwaya, mziki, gitaa kwa mdomo, na vile vile tunapiga kitu safi sana kutoka hapa mjini Kakamega, the capital city of magharibi mwa Kenya, ama unapenda ukipenda unasema Western Province. Sikiza sasa, twende kazi DJ.
Alafu viatu ndani. Sasa unaona mwingine anaweza hata niambie kama simu itaingia. Sasa ukanyamaza ukaona, yaani mtu kama huna haja na mtu, ni kama wewe umeumia, ni kama wewe umeumia, ni kama wewe uko na shida, lakini unaona wewe kama uko na haja haja nini? Hakuna venye utanyamaza.
Enyi vijana, emolo ndugu, na ubirine neno la Mungu, kwa hubirieni wasiojua na waliofungwa.
Sasa mimi siogopa mimi nakupitia kitu yako yote, alafu wewe unataka kuja, alafu anakuja because nakuogopa, mimi nikae so nakuogopa.
Enyi vijana, wana wa Mungu, na ubirine neno langu, na hubirieni wasiojua na waliofungwa.
So mimi ndo nakuogopa sasa, mimi ndio mbaya. Baada wewe unanikosea, ujue sina kitu, ati mimi nakuogopa. So unakuja kitu, yani unagundua wewe unajifanya unakuwa victim, inakaa mimi ndio makosa. Mimi ndio naambiwa wewe ndio makosa, wewe ndio umeogopa.
Taa ikiwekwa chini na pishi aitangaza.
Mimi niko na haja, haina kurespect na kukuona. Si kitu mpya. That's normal. I'm sick.
Maneno yenu yawe juu, Mungu ahubiri mbele za watu wapate kuyaona yenu mema.
Why kuja usikuje hivi? I'm sick. I'm ailing. Eh? Ni Si I was tired. See, usiku kwa mwezi nilipotea. Yaani siku nilidate. Because sikutaka kuona kitu yenye so yani like somebody will feel, somebody will judge. Tuseme unaona unakaa naye kwa sababu gani? Mtu unaona unakaa naye anakufail. Anakufail in time of need, time inafaa akusaidie. Akusaidii. Ako tu kwa kivyake. Yaani yeye ako kivyake, kivyake, akusaidii. Then how do you feel? So sasa unasema ati nilikuogopa. Naona kile kitu inakaa ati nilikuogopa ati kitu kihappen mimi ndio niko makosa, nilikuombea mbaya, nikaogopa, ati ndio maana ikanyamaza. Yaani uonangi kwako, unaonanga tu ati mimi ndio nakuanga na uko na mimi ndio mbaya.
Maneno yenu enyi vijana, mwahubiri neno la Mungu, mwahubirieni wasiojua na waliofungwa milima.
Ningekuogopea mbaya, ni sawa. But bwana, wacha ujue venye nakupitia kidogo, ujue kama uko sure na mimi, kama uko kwa maisha yangu, kama sio kwa maisha yako, uniambie, see what I do.
Asante sana kwaya, tunakaribisha kwaya ya pili ikiingia na wimbo mzuri sana, mojawapo ya nyimbo ambazo zimepata mtaji ama zimepata nafasi katika sanaa ya mziki katika taifa la Kenya na pia katika bara nzima la Afrika.
Niseme hii ningefanya, sasa kama ningefanya ningeona mimi na mimi ndio nafaa kunyamaza. Alafu umeona ilikuwa nakaa ni vizuri watu wengine, yani wale maisha ingine well and good,
Karibu sana kwaya katika wimbo wa pili. Wimbo namba 2 ni wimbo ambao unasema Yakobo alienda kwa mjomba akampata Raheli, siku ya harusi ilipofika akapatiwa Lea.
mimi yani like kuonewa.
Twende kazi.
Mtu wengi kuongea anaongea anakwambia mtoto analelea, alafu mwenye anaona anaona analelea mtoto wa mtu. Oh. Wewe mko na shida, nyinyi kina Willy mko na shida.
Yakobo alienda kwa mjomba akampenda Raheli. Siku ya harusi ilipofika Akapewa Lea.
Hapo
Tena Yakobo alienda kwa mjomba akamupenda Raheli. Siku ya harusi ilipofika, kapewa Lea. Yakobo alienda kwa mjomba akamupenda Raheli. Siku ya harusi ilipofika, akapewa Lea. Next choir. Mtazamaji, tutakuwa tunakuletea kanda ya tatu, wimbo wake marehemu Fanuel Zedekiah, wimbo ambao unasema nitaimba, wimbo ambao unasema Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa majeshi, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa miungu Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili oh Baba, nani kama wewe, umetenda makuu sana. Usivitazame Baba, usivitazame Yesu, usivitazame nilivyofanya, usivitazame wewe mwananchi, usivitazame Baba, usivitazame Baba, Baba, usivitazame Yesu, usivitazame vyovyote vya dunia Baba, usivitazame Baba, usivitazame vyovyote vya dunia Baba, usivitazame Baba, usivitazame vyovyote vya dunia Baba, usivitazame Yesu, usivitazame mali ya dunia, usitazame. Wimbo wake Brother Mnyenyekevu aka Isaac Mang'ong'o, au vyovyote vya dunia usivitazame, usivitazame jinsi vilivyo. Twende wimbo wake Prince Bonge, wimbo ambao unasema namna gani hapa tuone. Nakumbuka maneno alioniambia mimi mama, nakumbuka maneno alioniambia mimi mama, nilipokuwa nikiondoka kwenda chuo kikuu, nilipokuwa nikichomoka nyumbani kwenda chuo kikuu. Mwanangu sikia, mwana sikia, tega sikio na usisahau maneno ya mama. Tega sikio na usisahau maneno ya mama. Ukienda university usiingilie immorality, ukamsahau Mwenyezi, itakuwa ni vanity. Mwanangu sikia unakokwenda. Asante sana my viewers, my followers popote mlipo, nawashukuru sana. Yani leo nimeona tutuchangamke angaa tu kidogo kidogo hivi. Angaa tu, najua kila kitu si kila kitu kila siku ni vitu serious. Angaa pia Tuweze kutoa tu misongo ya mawazo ama ile depression, stress iweze kutoka. Otherwise nawapenda sana, ukilike, usubscribe, ushare, I really appreciate. Na wale ambao wanataka ni wa back to mimi, I'm good at backing.